Wakulima wazito sijui wanasema bahasha hawapo hapa, wao hawaji kwenye foleni, hawakauki na jua.
Ndio maana tunapata shida sisi wanyonge. La pili, jana tumefika mpaka kama kulalamika kusema sasa nyie sio wa mwisho, wapo wa mwisho wa juu yenu. Tumemwita meneja pale, meneja akatujibu na kutuletea stori za familia yake.
Ndio.
Umenielewa? Sasa stori ya familia yake inatusaidia nini sisi wenye njaa? Wasakatonge, tuko kwenye jua kali, inatusaidia nini? Tulichomwelekeza kwamba bwana, ukiendelea na utaratibu huu tunachukua hatua, lakini kila alilolisema anakimbilia.
Waliopimiwa mahindi yao na kuandikiwa vocha kama ni watatu kwenye ile listi pale ilipoishia tatu, yule wa nne na watano na wa sita, kadri mnavyoona inafaa kwa sababu ya hapa sokoni, listi ile itamkwe kabla wananchi hawa hawajaondoka kwamba kesho tunakupimia mahindi fulani fulani fulani, ili waje wanaotaka kuja kuangalia mizigo yao kwa sababu ya usalama waje, lakini sio mnarundika watu kama hawa na watoto. Kuna mama wako hapa hawana cha kujua kama anapimiwa au hapimiwi. Yaani mtu anasubiria anakufa au anakufa kesho. Ndio hivyo. Sasa wewe wanasema fisi wa nyumbani hawezi akala nyama yote, atabakiza hata kiashiria cha watu kutambua kiganja cha mkono ni cha ya Esther. Sasa wewe na wewe umeungana huko. Sasa kujitahidi huko ulikuwa unatambaa na kuagiza Tulia, mimi naongea.
kwamba mizani lazima uwe kwa
Tulia. Tulia. Nataka upokee kwa sababu mimi ninavyokueleza hivi sio mjinga, najua madhaifu yako yalipo. Sasa usitake mimi nichukue hatua. Na kuagiza kuanzia sasa. Majina ya hao watu pamoja yameandikwa pale, wewe andika. Watu wanapoanza kupimiwa wakiisha pale walipoishia. Na unavyoona saa hizi ni saa 8, unajua hatuwezi kupima zaidi ya hapo. Watangazie hao watu. Watu watawanyike wakajifikirishe chakula
mpaka saa 12.
Haiwezekani mnawasubirisha, wanakuja wanakaa.